Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na IDRIS SULTAN pamoja na Kajala Masanja. IDRIS SULTAN pia ni mtu mmoja wa masiala masiara sana. IDRIS SULTAN ni mtu mmoja wa masihala sihara sana. Ni mtu fulani hivi ambaye kiukweli ni comedian, lakini ule comedian wake ni ule wa serious, au sio? Yeah. Kwa sasa IDRIS SULTAN bwana amekuja kwa Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti hapa picha yake safi, picha zake by the way mbili katika muonekano mzuri, kawaka kawakika, kapendeza, mtoto wa kike, kila kitu kiko mahala pake. Amependeza, amependeza, amependeza sana. Sasa baada ya kuwa kaposti hizi picha, akaja tu akasema kwamba kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha, unaweza ukawa kwa wa muhimu kwa mtu, lakini sio muda wote. Kitu kimoja ambacho nimejifunza katika maisha ni kwamba unaweza ukawa wa muhimu kwa mtu, lakini sio muda wote. Watu hapa wakaenda moja kwa moja kwamba Kajala Masanja anamsema HARMONIZE. Kajala Masanja anamsema HARMONIZE kwamba bwana, kuna wakati ambapo HARMONIZE alionyesha kwamba anamhitaji Kajala Masanja katika maisha yake, na Kajala Masanja akajitoa sana kwa HARMONIZE, akampa kila kitu HARMONIZE, lakini kuna kipindi ambapo HARMONIZE akaona hamuhitaji Kajala katika maisha yake. So ndo maana hapa Kajala anasema kwamba unaweza ukawa wa muhimu kwa mtu lakini sio muda wote. Kuna kipindi tu ambacho mtu anakuwa anapitia anamhitaji mtu fulani. Baada ya pale kila mmoja anaendelea na maisha yake. Unaweza ukawa wa muhimu kwa mtu lakini sio muda wote. IDRIS SULTAN bwana akaja akamwambia Kajala Masanja kitu kimoja tu kwa comment, akasema kwamba Kajala, lyrics umeisikia? Manake lyrics umeisikia ya wimbo wa HARMONIZE wa Single Again Acoustic Version umeisikia? Umeisikia? IDRIS SULTAN baada ya kusema hivyo kwamba bwana Kajala Masanja kama bado hajasikia ile lyrics za wimbo wa HARMONIZE Single Again kutoka kwenye Acoustic Version, basi aenda akausikilize. By the way, kwa wale ambao pia hawakusikia hiyo lyrics ambayo IDRIS SULTAN amekuja na kumwambia hapa Kajala Masanja kwamba bwana haifuatilie, kwamba bwana ameweza kuchanwa huko, kwamba alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda tu pesa, ni mtu fulani hivi ambaye alifuata umaarufu wa kuwa na mapenzi ya kweli. HARMONIZE alisema hivi
Shame, she was there for the money and the fame.
kwamba bwana yule ambaye mlimuita Shem kumbe alikuwa pale kupata tu pesa pamoja na fame, yaani umaarufu.
Nilizani bonge la demu, nikatamba kila
Unaona bwana, HARMONIZE anakuambia alidhani ni bonge la demu akatamba kila sehemu, lakini kumbe bwana alikuwa pale kwa ajili ya pesa. Alikuwa pale kwa ajili ya pesa na fame, kwa pale kwa ajili ya pesa na umaarufu. Anasema ni aibu kweli kweli, nilitamba kila sehemu nikajidai kwa kila mtu, lakini kumbe bwana yule mrembo alikuwa pale kwa ajili tu ya pesa na umaarufu. Noma kweli. Naona bwana, wacha nikuwekee hapa tumsikilize.
Mama, you thought it
So tusikilize hapa lyrics hii ambayo IDRIS SULTAN amemwambia Kajala Masanja kaisikilize ya HARMONIZE kwake.
was gift. Mama, such a shame.
Anasema kiukweli ni aibu kwa sababu alikuja kwangu kwa ajili ya pesa na fame.
Was there for the money and the fame.
Huyo ni HARMONIZE Konde Boy Mjeshi.
Nilizani bonge la demu,
Anasema alidhani ni bonge la dem
nikatamba kila sehemu,
na akatamba kila sehemu
hadi machizi mkamwita shem,
hadi machizi wakamwita Shem.
mlimwita shem.
Anasema si ni wanangu mlimuitaga Shem eh?
She was playing it a game.
Kumbe bwana alikuwa tu kwangu ananichezea kimchezo. Huyo ni HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. Hiyo ndo kitu ambayo IDRIS SULTAN amemwambia Kajala Masanja kwamba ulisikia lyrics mama, kwamba bwana wewe kumbe Ulienda kwa Harmonize kwa sababu ya pesa na umaarufu. Hapa kaja akasema pia kwamba nilidhani ni bonge la dem, nikatamba kila sehemu, machizi si mlimuita shem wanangu, mlimuita shem. Yakaja akasema kumbe ni tapeli tu. Huu ni mstari ambao Harmonize aliweza kuimba kwenye acoustic version ya wimbo wake wa nini ile wa Single Again. Mwingine pia akaja akasema kwendra na koti zako za kijinga, you are such stupid and a useless woman. Kafyonza. Yakaja akasema yani baada ya kutoka chache kaanza na koti zake. Yakaja akasema lyrics umeisikia lakini mama. Lyrics umeisikia lakini mama. Naona bwana, so huyu hapa anamkumbushia kwamba je, lyrics ile ameisikia. Mwingine pia akaja akasema si ndio anajibu hapo kuwa anaweza kuwa wa muhimu kwa mtu ila sio wakati wote. Pia akaja akasema kwamba toka pale, you made my brother Harmonize go crazy. Yakaja akasema filter ni nzuri unayotumia usoni, yani application hiyo inaitwa Person Dem, kwamba personal dem wangu alikuwa anatumia hiyo, ananichanganya sana. Akaja akasema simu zinawavua nguo dada zetu. Mwingine pia akaja akasema ni typing error manzee. Mwingine pia akaja akasema nashangaa watu sijui wanahangaika na nini. Yaani hapa kwa huyu bibi halafu utapeli tu jamani. So hapa anasema kwamba anashangaa kuona jinsi ambavyo watu wanaweweseka na Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba we binti lakini huyo bibi, kwamba wewe ni binti lakini huyo unayemwita bibi kakuzidi kila kitu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ni huzuni kwa kweli, mbona wivu haujawahi kumwacha mtu salama hata kidogo. Mbona mimi naona kama Kajala Masanja ni binti mbichi kuliko hata wewe. Jamani wanawake tuacheni wivu na makasiriko, mbona tutafika mbali. Tujifunze kukubaliana na aliyepewa kapewa tu dada. Pole yako wewe unajiona kijana usiyekuja kuzeeka. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona unazeeka kwa kasi, punguza kuuza chini dadangu. Akaja akasema asipouza chini ataishije mjini? Na ndiyo kazi anayoitegemea. Alikuwa akapata mume tena kijana mdogo wa kumstiri, akawa anapata kila kitu, lakini mwanamke alivyo na tamaa akacheat. Mwingine pia akaja akasema kwamba unaweza taka kijana mdogo zaidi kama mimi. Huyu akaja mwingine pia akaja akasema kwamba for sure, for short time. Usijamaandika nini huyo. Huyu akaja akasema Harmonize anasema huku studio ulikuwa unapenda pesa sana pamoja na out. Eti ni kweli? Huyu akaja akasema kwamba ndio ni kweli, kwani uongo? Wala Harmonize hajadanganya. Yaani Kajala muda wote alikuwa akinuna Harmonize asipofanya jinsi anavyotaka yeye. Alitaka advantage, alitake advantage baada ya kujua anapendwa, so akawa anataka ampelekeshe Harmonize. Lakini muda wote Kajala Masanja alikuwa anaomba pesa, mara Paula kafanyaje, mara bla bla kibao. Nia yake alikuwa amfilisi tu Harmonize. Do.